Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kisiwani. Nimekuja kukutangazia kiwanja murwa, kiwanja kizuri kabisa ambacho kina ukubwa wa square mita 725 na hichi kiwanja kiko mita 100 kutoka barabara ya lami. Umeona eh? Hichi kiwanja bwana kiko ushuani sana na bei yake ni milioni 120 tu unajipatia hichi kiwanja. Kiwanja tayari kina fensi pande tatu. Wewe ni kuweka tu fence upande mmoja, unakuwa umekwisha kumaliza masuala ya fence. Kiwanja ni kizuri mno, yaani mita 100 kutoka barabara ya lami. Barabara hii ingekuwa inanyoka basi ningekuonesha barabara ya lami ilipo. Sasa ngoja nikuoneshe kwa ndani kiwanja hichi kizuri kabisa namna kilivyo. Kiwanja kimenyooka sana. Kiwanja kimezungukwa na majirani ambao kwa kweli wamekaa vizuri. Kiwanja hichi hapa square mita 705 kwa bei ya shilingi milioni 120 unajipatia hichi kiwanja Kigamboni Kisiwani, mita 100 tu kutoka barabara ya lami. Yaani ukisimama hapa nilikosimama nasikia sauti za magari. Karibu sana ujipatie hichi kiwanja ambacho kinauzwa kwa bei nzuri, kinafaa kwa nyumba ya makazi, lakini vile vile kinafaa kwa apartment. Kama tunavyojua hapa ukijenga apartment, nyumba tu ya kawaida ni milioni 1. Nyumba vitatu, ina maana kiwanja cha square mita 700 unaweza ukaweka apartment tatu ndani ya fensi moja. Umenielewa eh? Sasa unasubiri nini kuja kuchukua hichi kiwanja kizuri mno, kiko hapa barabara ya lami. Hakuna anayeweza kuresist apartment hapa, lakini zaidi sana ukiweka full furniture apartment moja ni dola 1,500 kwa mwezi. Sasa unasubiri nini? Njoo jichukulie hichi kiwanja kizuri ambacho kimenyooka, kiko karibu na barabara ya lami, hakina mgogoro wala hakina mbambamba. Zaidi sana kimezungushiwa fence pande tatu, unamalizia fence upande mmoja. Karibuni sana.